Yes, kumekuwa na mjadala mkubwa sana wa Damaro Camara, mchezaji wa Young African ambaye watu wengi wamekuwa wakisema mambo kadha wa kadha kwamba anacheza Yanga isivyo halali, kwamba yeye ni raia wa Guinea, lakini Yanga anachezwa akihesabika kuwa ni mchezaji wa ndani, yani local player, wakati yeye FIFA, vibali vya FIFA vinamtambulisha kuwa yeye ni mchezaji wa kigeni. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa waweze kuweza kupokwa alama zote ambazo Mohamed Damaro Camara aliweza kucheza na kuweza kupokonywa hizo alama ili Yanga waweze kuwa na uhalali wa zile pointi halali ambazo walizicheza pasipokuwa na Mohamed Damaro Camara. Na mjadala umekuwa mrefu sana na nilishawahi kuja na kuja kutoa elimu kuhusiana na mtu anawezaje kuwa raia na anapataje uraia, lakini pia nikaelezea pia scenario ya Mohamed Damaro Camara na nikasema kwamba kwa nini Young African wapo katika eneo sahihi kuhusiana na Mohamed Damaro Camara. Masuala yamekuwa mengi sana, lakini kikubwa ambacho watu wengi nimeona wakiwa wanaelezea kwamba yawezekana kwamba Damaro Camara amepewa kila kitu, uhalali wa kuwa raia wa Tanzania, lakini katika FIFA utambulishi wa FIFA anatambulika kuwa kama mchezaji asiyekuwa mzao wa Tanzania. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Simba wanakisimamia. Sasa mimi leo nakuja kukupa elimu kuhusiana na hicho ambacho watu wengi wamekuwa wakizungumza. Naomba ukae vizuri kuweza kuelewa vizuri kabisa. Hii yote ambao wanazungumza wanamaanisha nini? Wanachokimaanisha wao ni sheria ambayo ipo katika FIFA, ambayo sheria hii inaitwa FIFA Regulation Governing the Application of the Statute. Yaani hii ndio sheria ambayo inasimamiwa na FIFA kuweza kusimamia uhalali wa mchezaji na uraia wake, eligibility na uraia. Yaani hii ndo huwa inasimamiwa zaidi. Eligibility maana yake nini? Eligibility rule, yani FIFA eligibility rule, tafsiri yake ni kwamba ni utaratibu au ni viashiria vya kumweza kumuidhinisha mchezaji kwamba huyu ni mchezaji halali, anapaswa kuweza kutumikia timu fulani na anaweza kutumikia taifa fulani pasipokuwa na shida yoyote. Kwa hiyo eligibility rules ya FIFA inasema nini kuhusiana na hili swala? Mohamed Damaro Camara, jambo la kwanza ambalo anabaki kuwa salama, yeye ni raia wa Tanzania, kwa maana ya kwamba mamlaka ya uhamiaji ya Tanzania inamtambua Mohamed Damaro Camara kama raia wa Tanzania kwa kumpa passport. Kwa hiyo FIFA wanachokiangalia, wanaangalia kwanza passport yake inasema kama raia wa wapi. Kwa hiyo mchezaji anapokuwa na passport ya nchi husika na uhamiaji inamtambua, mamlaka inamtambua, serikali inamtambua, ana vibali vyote vya kuwa raia, huyu anakuwa na sifa ya kuwa local player, anakuwa sifa ya kuwa mchezaji mzawa, anakuwa na sifa ya kuwa mchezaji wa ndani. Kwa hiyo anahama katika sifa ya foreign player na kuingia katika sifa ya kuwa local player. Kwa hiyo kwa Mohamed Damaro Camara tayari ana passport ya kusafiria ya Tanzania, lakini pia mamlaka ya uhamiaji imeshathibitisha kwamba yeye tayari ni Mtanzania halisi. Kwa hiyo yeye anakuwa na sifa ya kusajiliwa katika klabu yoyote katika nchi ya Tanzania akiwa kama mchezaji mzawa. Ngoja nikupe elimu kidogo. Kuwa mchezaji local player au foreign player, mandate hiyo haitoki FIFA. Shirikisho la ndani ndio linatoa huo uhalali wa kwamba mchezaji huyu anatambulika kama mchezaji wa ndani au mchezaji wa kimataifa. Kwa hiyo kwa mfano kama shirikisho la mpira la hapa Tanzania TFF lenyewe ndio lina uhalali wa kumhalalisha mchezaji kuwa mchezaji wa ndani au ni mchezaji wa kigeni. Kwa hiyo FIFA wao hawaingilii katika swala hilo. FIFA wanabaki katika mlongo wao wa eligibility rules, FIFA eligibility rules, ambayo hii inamsimamia mchezaji katika, wanasema kwamba international football, katika timu za taifa. Inawezekana mchezaji akawa amekamilisha taratibu zote za kuwa mchezaji wa ndani, akawa raia wa ndani, lakini taarifa zake zinaweza FIFA zisibadilishwe. Yaani FIFA wakawa wanamtambua kwamba mchezaji huyu ni mchezaji wa taifa la Guinea, lakini TFF inamtambua mchezaji huyu ni mchezaji mwenye taifa la Tanzania. Sasa hii nikupe elimu hii, haiondoi uhalali wa mchezaji Mohamed Damaro kuwa mchezaji wa ndani katika klabu ya Young Africa. Kwa hiyo sasa katika eneo kama hilo Mohamed Damaro Camara yeye anahesabika kuwa kama mchezaji wa ndani na shirikisho la mpira wa miguu TFF, Ambao wao ndio wenye mamlaka ya kuweza kumtambua mchezaji kama local au foreign player na sio FIFA. FIFA wanachokifanya wao ni kwamba wanaangalia FIFA eligibility rules, ambayo hii inadili zaidi kwenye international football, ambayo hii inaangaliwa kwamba katika taifa lake yeye kama yeye anasomeka kuwa mchezaji wa taifa lipi. Kwa hiyo ina maana kwamba ukienda kwenye mfumo wa kucheza timu ya taifa wanaangalia taarifa zako katika FIFA zinasomaje, lakini kwenye klabu haziathiri. Na ndio maana Mohamed Damaro Camara mpaka hivi sasa unavyomuona amewahi kuitumikia Guinea, lakini hajawahi kuitumikia Taifa Stars. Kwa hiyo katika mlolongo wa kucheza kwenye klabu ana sifa zote za kuwa mchezaji wa ndani, za kuwa local player, kwa sababu FIFA haiingilii utaratibu wa kuweza kumchagua huyu kuwa ni local player au ni foreign player. Na hii sheria ya FIFA ipo miaka mingi, tangu miaka 2000, zaidi kabla ya mwaka 2000, lakini baada ya hapo marekebisho yalikuwa yanafanyika mara kwa mara. Ukiangalia marekebisho ambayo yaliyofanyika ni marekebisho ya mwaka 2004, 2009, lakini pia 2020 yakaja kufanyika maboresho makubwa zaidi ya kikanuni na sheria, ambayo hii sasa ilikuwa inaeleza kwa undani kabisa kuhusiana na masuala haya ya uraia ambayo mchezaji anaweza akawa anacheza kwenye taifa fulani kama local player, lakini akakosa sifa ya kwenda kutumika katika taifa fulani kama mchezaji ambaye yeye ni mchezaji wa timu ya taifa. Unakuta mchezaji anaitumikia timu hii ya klabu akiwa kama mchezaji wa ndani, lakini anakwenda anashindwa kuitumikia klabu hiyo ambayo kwenye nchi hiyo hiyo, yani tuzungumzie kama Damaro, anaweza kana anaitumikia Yanga hii ambayo iko Tanzania, lakini akashindwa kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania kwa sababu kwenye eligibility rules za FIFA inamsoma kwamba yeye ni wa Guinea. Kwa hiyo ina maana kwamba hapo atakosa sifa za kwenda kuitumikia Taifa Stars, lakini kwenda kuitumikia timu ya Young African anaitumikia akiwa kama mchezaji mzawa na si vinginevyo. Hii watu wengi wamekuwa wakisema sana kwamba inakuwaje Damaro Camara aitumikie Young African wakati Damaro Camara huyu kwenye taarifa za FIFA inasoma kwamba yeye ni raia wa Guinea. Yes, inawezekana kabisa mchezaji akaomba uraia, akapata uraia wa nchi, akapata vibali vyote vya nchi, lakini asiwe amebadilika katika FIFA status. Kwa FIFA status isipobadilika haimuathiri mchezaji huyu kuitumikia klabu yake kama mchezaji mzawa, haina madhara yoyote. Kwa hiyo mimi nakwenda kuimaliza mada hiyo kwa lugha nyepesi kabisa kwamba Mohamed Damaro Camara yuko halali kuichezea Young African akiwa kama mchezaji halali. Kwa nini? Kwa sababu ana vibali vyote vya kuonekana kwamba yeye ni Mtanzania na pasipoti yake inasomeka ya taifa la Tanzania ambayo amepewa na mamlaka ya uhamiaji kutokea taifa la Tanzania. Kwa hiyo vielezo vyote vinaonyesha kwamba huyu ni Mtanzania, na FIFA wakija wanachokitazama cha kwanza, wanaangalia kwanza uhalali aliokuwa nao yeye na uraia aliokuwa nao yeye kwa wakati huo. Hiyo haimuathiri kwenye kuitumikia klabu. Lakini unapokuja FIFA eligibility law, ambayo hii sasa hii lazima uweze kukamilisha taratibu za uhamisho za association ambao kutoka kwenye shirikisho moja kwenda shirikisho lingine, ambalo hii sasa ni majukumu ya shirikisho la TFF dhidi ya shirikisho la Guinea pamoja na FIFA, kwamba tunabadilisha utambulisho wake huyu mchezaji kuanzia leo asisomeke kuwa raia kutokea Guinea, asomeke raia kutokea Tanzania, ambao hiyo sasa ni majukumu ya mashirikisho ambayo hayo hayamuathiri mchezaji katika kutumikia klabu ambayo anaitumikia kwa sasa. Kwa hiyo hiyo ni elimu ambayo nilikuwa najaribu kukupatia, ambayo ni mwanzoni nilikuwa natoa vielezo vya kwamba mtu anawezaje kuwa raia, na mzongo umekuwa mwingi sana, maelezo yamekuwa mengi sana na watu wamezungumza mambo mengi. Nilikuja leo kuja kufafanua hicho kipengele cha kwamba mchezaji anaweza akawa na vibali vya uraia wa nchi fulani akakosa sifa za kuitumikia taifa hilo kwa sababu status yake ya FIFA haijakuwa haijabadilika. Kwa hiyo Mohamed Damaro Camara kama taarifa zake za FIFA zinasoma yeye ni raia wa Guinea, haimuathiri yeye kuweza kuitumikia Young African na Yanga kupokwa alama kutokana na Damaro kucheza akiwa kama raia wa Tanzania wakati FIFA status inasoma kwamba yeye ni raia wa Guinea, kwamba Yanga watapokwa alama. Hicho ni kitu ambacho hakipo na hakitaweza kutokea kwa mujibu wa FIFA yenyewe. FIFA wenyewe wanavyosimamia, wanasimamia international football ambao mchezaji anakuwa na uhalali na sifa ya kuchezea taifa moja kwenda taifa lingine akiwa Ameweza kukamilisha uhamisho wa mashirikisho kutoka shirikisho la mwanzo kwenda shirikisho la pili, ndio anapata sifa ya kwenda kutumikia taifa lingine. Lakini pia kuna utaratibu mchezaji kuweza kutumikia timu ya taifa moja kwenda taifa lingine. Marekebisho yaliyofanyika 2020 yalikwenda kupunguza ukali ambao mwanzoni alikuwepo. Mfano wa mwisho walisema kwamba mchezaji yeyote ambaye aliwahi kutumikia senior team taifa fulani atakapohama kwenda taifa lingine hatakuwa na sifa ya kuweza kutumikia timu ya taifa. Lakini 2020 wakafanya maboresho, wakasema kwamba mchezaji ambaye atakuwa ametumikia senior team ya taifa lingine akihamia kwenye taifa lingine kule awe amecheza si zaidi ya mechi tatu. Akicheza zaidi ya mechi tatu anakosa sifa za kutumikia, sio za kuomba uraia na kupewa, no, kififa kutumikia taifa lingine anakosa hiyo sifa kwa sababu anakuwa tayari ameshatumikia taifa lingine. For example, Mbwana Ali Samatta ni Mtanzania, amecheza Tanzania timu ya taifa kwa muda mrefu, mashindano makubwa amecheza karibu mara tatu, amekwenda AFCON, amecheza kuiwakilisha Tanzania. Huyu Mbwana Samatta hana uhalali wa kutoka hapa akaenda akaomba uraia wa Uholanzi alafu akapewa uraia na akapewa nafasi ya kucheza taifa ya Uholanzi, au akaenda Ugiriki, au akaenda Uganda, au akaenda Kongo akaomba akapewa uraia na akapata uhalali wa kucheza timu ya taifa. Haiwezekani. Kwa sababu gani? Huyu alikuwa Mtanzania na ameshaitumikia Tanzania vya kutosha na kwenye mechi za kutosha na kwenye michuano ambayo inatambulika na FIFA. Hiyo haitawezekana. Lakini kuhusu kupewa uraia, anaweza akapewa uraia kama raia, lakini asiwe na sifa ya kutumikia timu ya taifa. Lakini wakati huo akiwa na sifa ya kutumikia timu ya taifa, anakuwa na sifa ya kuitumikia hiyo klabu kama raia wa ndani wa hiyo klabu. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi Mohamed Damaro Camara hata kama aliweza kutumikia Guinea katika michuano kwa muda mrefu, ameomba uraia wa Tanzania, akapewa uraia wa Tanzania, anakuwa ana sifa ya kucheza kama raia akiwa Young African, lakini anakosa sifa ya kucheza timu ya taifa kwa sababu FIFA eligibility rule inakuwa inamzuia yeye kuweza kutumikia timu ya taifa ambayo inadili na international football. Hayo ndio maelekezo ambayo nataka nikupatie mwana sport ili tuweze kuelewana vizuri kama wanafamilia. Kwa hiyo mpaka hivi sasa Young African ina uhalali wote wa kuweza kummiliki Mohamed Damaro Camara kwa sababu mashirikisho ya ndani ndiyo yenye uhalali ya kuthibitisha taarifa za mchezaji kwamba huyu ni mzawa au huyu ni foreign. Kwa hiyo na TFF imemthibitisha Mohamed Damaro Camara kuwa kama mchezaji wa ndani, kama local player. Kipindi kijacho nitaangalia upepo jinsi unavyokwenda, uelewa watu ulivyo. Nitakuja na mifano halisi ya majina halisi ya wachezaji ambao watu wengi watawafahamu kwamba walikuwa wanaitumikia klabu fulani katika nchi fulani, lakini nchi yao ya asili walikuwa timu ya taifa, na katika nchi yao mpya walikuwa wanatumia kwenye klabu walikosa sifa za kutumikia timu zao za taifa katika nchi mpya ambayo alikuwa amehamia. Ni wachezaji gani hao? Fuatilia hapa hapa Steam Media, nitakuwa nakupatia wachezaji hao ambao uweze kupata uelewa mzuri kabisa kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea la Mohamed Damaro Camara, mchezaji wa Young African. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda nikiwa nakupea ufafanuzi wa kutosha kabisa hapa hapa Steam Media. Basi embu like, comment, share na watu mbalimbali waweze kupata hii elimu ili mambo yaweze kuwa mujarabu kabisa. Hadi wakati mwingine, bye bye.